Like kuna drug hadi teacher wetu alikuwa anatuambia inaitwa usiniguze. 'Cause ukijaribu hiyo, ah, wewe umeenda.
Eh,
The likes of heroin and cocaine, once umejaribu, you don't have to take two puffs to be addicted.
for real?
Ah, you don't have to take two puffs to be addicted. Anakuintroduce na next time wewe utakuwa unamtafuta.
Walai,
Wallahi.
you don't have to be addicted.
You don't have to like ati sijui ati nivute miezi 7 ndo sasa nianze kuwa addicted. Ah, ile ukianza ndio inaitwa usiniguze.
Usiniguze.
Ah, hiyo ukimguza ndo hivyo.
So is there an instance mtu anaweza vuta heroin ama cocaine and then kichwa ianze kufiat mara moja?
Kwanza kama juu kwanza haujasikia story watu wameenda bash, mtu akapewa kitu hakuwa anajua ni nini, aliambiwa tu jaribu hii, akajaribu, akaamka after 3 days.
After 3 days.
After 3 days zinashika tu hiyo time. Oja, juu hata Mombasa unasikia mtu anatembea, hata sikusikia, utaenda tu utaona mtu anatembea anabaki hivyo tu kama amesimama, like yako dunia yake ashafika cloud 9. So drugs, Kuna vitu zinaitwa usiniguze.
Usiniguze.
Hata there is sometimes back kulikuanga na pombe pia, ilikuwa ukipewa unakimbia kwa nyumba, by the time inashika ikupate ushalala, cause ikikupata kwa barabara hivyo ndo umeenda.
Walai.
Nimesahau the slang name yake. Nimesahau the slang name, but nikikumbuka tutaiweka hapo chini kwa
So ni msee alikwambia time yenye ulikuwa Mathare Hospital.
Mathare Hospital.
Ulienda Mathare Hospital lini?
Mathare Hospital tumekuwa tukienda for a while. At first tulikuwa tunaenda rounds kwa shule. So you go like for my course mnaenda like rounds, so mnaweza enda Mathare, mwende Karuri level 4 wako na methadone clinic, mnazunguka tu na each hospital unajionea. Like me hadi the stories ya the survivors wenye sasa tunawaita the champions. Anakupigia story, anakwambia mimi mali Mungu amenitoa, akamwambia mimi nilikuwa nimeenda.
Hebu tupatie example moja ya msee mmoja mwenye ulipatana naye, but usimention jina.
Siwezi mention jina. But sasa ndo i help watu wengine. So yeye alitushow alikuanga form 4. So form 4, kwa high school yenye alikuwa ameenda, unajua venye watu wa Nairobi wanakuanga wamepewa heshima. Yeye akasema yeye hataki kuangusha watu wa Nairobi. So hizi vitu zenye watu wanapiga, akasema ai, watu wa Nairobi hao ndo wabaya, sasa hata aonyeshe venye hao ni mbaya. So akaenda chini ya mti, ilikuanga kwa dorms huko chini after preps, wanakaanza kupiga vitu zao vitu zao. So ilikuwa inaenda chini, inaenda chini. So yeye amepiga, yeye anaona tu ako sawa. Wakaambiwa teacher anakuja, teacher anakuja. So watu wengine wamesimama wanakimbia, yeye anaamka na akasikia kizunguzungu, akaona dunia inazunguka, akaanguka. So hiyo ilikuwanga hizo day ya fast fast, but ana feel hii kitu si poa, but since hataki kuangusha watu wa Nairobi, so inabidi tu amerudi, anachukua, anapiga, na alikuwa a very nice footballer. Anapiga, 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 anaingia grao. So akiingia grao, yeye anasema alikuwa anaona ball mbili na anazikimbiza zote. So with it, and then the bad thing ama the good thing about drug, you slug your brain behind. So like mode wa chem anaweza kuja kukufunza chem, utashika, like utaiunderstand vizuri hadi time ya exam ikikuja, like utakuwa like uko nayo. But sasa ubaya yake inaslagisha, so utacram saizi uishike vizuri, mode wa maua akuje uicram poa, uishike vizuri, time ya exam. So vitu zenye utakuwa unakumbuka ni answer za chem unaandika kwa hesabu. So hadi joke teacher alikuja, mode wa English amekuja, it was very funny, amekopea joke, watu wamecheka class, wewe utakuwa tu una internalize. Mode wa Kiswahili akikuja, ndio sasa zako ndio ina click ile joke. So uko class unacheka. Mode wa English anashangaa ni nini mbaya?
Kumbe unacheka joke ya the previous lesson. So drug you slowisha your brain behind. So yeye sasa akaendelea tu hivyo polepole, marks zikaanza kureduce. Within no time akaanza sasa kuhallucinate, unaanza kuona vitu haziko. So yeah, the bad thing about him, that's why kuna mtu kwao atakwambia, mimi babu yangu amekuwa akipiga hii kitu tangu akwe mtoto na saizi ako 70 years na bado ajai fiat. But wao kwao kulikuanga na walikuanga na bipolar. Na bipolar unajua ni hereditary, it is in genetics. So yeye alikuwa tu anahitaji ya trigger. So venye aliingia drugs, akaanza saa kukuwa na hizo sizo zinaitangwa the side the bipolar sasa ikaanza kupick, na saa yake inapika haraka cause ilikuwa inangoja tu trigger. Na hivyo ndo saa akaanza kuona vitu aoni, akaanza kuwa na mood na ma mood disorders. Sometimes ako very happy, sometimes ako low kabisa. So ndio ikabidi amekuja Mathare.
Also wazazi ndio walimleta Mathare Hospital.
Hadi teachers wanashangaa. Watu wengine walikuwa sasa akaanza kufanya vitu opposite. Watu wakienda class, yeye anaenda dorm. Siku zenye ako na mood swing inakuwa mbaya. Na alikuwa tu mtoto na yake ni alisema alianza akiwa form 4, cause form 4 ndo saa unajua nyinyi ndo mnaanza saa mna feel you are the head creme de la creme. So by the time form results zilikuwa zinakuja, ungeona difference ya akiwa form 1 na akiwa form 4.
Na akiwa form 4.
Anasema hadi form 1 alikuwanga mtu wa CU.
So ilianza kushika, alianza kutumia drugs form 4.
Form 4 venye sawa na feel hao ndo the head. Sasa unajua nyinyi sasa ndo form 1 unafanya niko line.
Cream de la cream.
Unajua nyinyi ndo mtakula wa kwanza juu mnaenda kurevise ya KCSE. Alichange na saizi ako sawa. But I regret the hizo years zenye alilose. Because yeye ni peer pressure ndio ilifanya akaingia. Peer pressure tu.
Amekaa Mathare sasa for how long?
Alikaa for alikuwanga since ilikuwa inatoka kutoka kwake, alikaa for like 6 months tu. 6 months. So unaona hizo time zote zenye alikuwa amewaste. But sasa tunabambika cause ni one of the champions saizi.
Oh, ni one of the champion.
Anapiga story huko nje, ni sijui kama ako ready tumtaje, but with time tutamuita tu one day atupige story yake pia.
Sure. So kuna wasee huko nje wanataka kujua hii Mathare Hospital. Okay, hapo mwanzo umemention majority of the people there, they are young people. So hii Mathare Hospital mtu akiingia tu hivi kwa mlango aingie ndani anaweza kutana na wago au wasee kichwa imefyatwa kupiga. Ama huko ndani kukoaje?
But ni kufani, iko interesting. So teacher wetu alituambia kuna reason mbona kwa ofisi yake havangi tai. Mnaona hata mimi sina tai. Akatuambia that is a story for another day. Hajatuambia reason. But so Mathare iko hivi, kuna the same process before you get into a hospital unaadmitiwa. So kuna client tunaita client mwenye atakuja, watakuwa kwa line. Kuna mwenye maybe ako too violent, so yeye anaweza pata hiyo emergency ya angaliwe haraka. Kuna time unajua kitambo watu walikuwa wanatumia the old method ya watu, the cycle ilikuwa watu walikuwa wanawapiga. Si ndio siku unaona huyu mwenda lazima apiga huyu atatulia. But in real sense ni unafaa tu unaongelesha ama but nowadays we have medicine, ndio unasikia mdunge shindano atatulia kama ako too violent. But kuna wengine tu utaongelesha juu ni mgonjwa tu kaini adham, ni malaria, ni kaa ugonjwa tu yoyote. So once umeanza kuongea naye vizuri atakupenda. But now the best thing about it ni clients wanakuanga different. Kuna mwenye atakuja akupende tu out of the blues, maybe anakufananisha XL, maybe mtu mwenye alikuwa anapenda, damu zitapendana, na ataka anakupenda atatulia. Na kuna mwingine atakuja damu ikukatae, maybe anakuona anakufananisha na mtu mwingine, like mtu mwenye apendi, so anaona ni wewe, like anaona ni kawe ni ex wake.
Ataanza tu kupiga, atakuwa more violent. So inakwanga funny. It's a nice place. But ukiingia, kaa ni mwenye atakuwa admitted, tuko na wards. Kuna wards za wamama na men and gents, yeah. Kuna different wards, watakaa wavalishwe nguo. So ukiingia utapata wenye wako na different conditions. Kuna mwenye, hata nisikatumie a broader terms, but kuna mwenye yeye, okay, tunaita grandiose. Yeye anajionanga, like yeye anaonanga yeye ni mkubwa, yeye ni tajiri. So atakuwa hapo anapanga watu hapo, yeye ni CEO, anapanga mashamba zake hapo, anapanga watu wake wenzake.
Anapatiwa cheo. Wase kama wanapatiwanga cheo.
Yako hapo, yeye anafanya tu vitu zake. Kuna mwingine maybe yeye ni religiosity, alifiat kama ni mhubiri, atakuwa anahubiria watu wengine hapo. So kila mtu tu kwa wards wanafanya tu vitu zake vitu zake. Kuna mwenye yeye anataka tu akwe kando ya daktari, ako tu hapo hadi anakusaidia kazi, anakwambia huyu ni mbaya, huyu anasumbuanga watu, na maybe amekaa hapo for a while, hadi anajua dawa zake. Kama mimi ni bipolar 1. Like most cases utapata the old generation, the senior citizen, maybe aliwork sana like a nurse, and then anajua condition yake na anajua dawa gani anatumia. So zikinice atakuja kuambie we, ataanza kufunza watu nursing. That's why mostly wanasemanga waka mtu alikuwa mwalimu, nurses ameifanya for 40 years. Kuna wenye wana fiat ka yeye ni mwalimu, so akiwa hapo kwa ward atakuwa anafunza watu na anakufunza kitu iko kwa kitabu, like aliishika vizuri, eh. But ikinice, nowadays we have medicines, ukimpea anatulia na anarudi poa.
Hapo awali, before you had mentioned about ati kuna different type of sickness. For example, mtu tuseme ametumia cocaine ama heroin and then kichwa ifiat. Over a certain period of time hiyo kitu inaweza ongezeka, different diseases inaweza kuja.
Yeah.
Like which one and which one?
That's why like unaweza anza na bipolar 1, ugraduate to bipolar 2. Kuna mood disorders. Unaweza anza like ukiwa low, ziende tu zikipanda, zinaenda zikipanda.
So ndo kuavoid hizo iendelee kupanda, what can you do?
Kuavoid sasa ni you follow the doctor prescriptions. Ukiambiwa tu maybe unafaa kukujia dawa after this and this while, unakujia, una follow tu the prescription, inatulia. Na okay, to those who have not started, mental health, like ikikuanza ukiwa young ni mbaya sana.
At what age?
Young, wewe ukiwa tu 40, like inakonga one of the disadvantage ni hiyo, like ikikupata ukiwa young inakonga mbaya, 'cause you won't, let's even 30, you won't like
18 years ama 20. 30 ni young. Mzee wa 30 ni young.
wa bado niki we senior citizen tunaanza bado ni 30, 'cause the thing is if you won't come back to 100%, like tuseme ka isha kushika, sad to say it, but ka imekushika, you won't come to your normal, to your like ilini, unajua venye marele utapona urudi 100. But now for mental health, mostly once umeshaenda kani 70% utabaki hapo. What the medical ana try kudo ni kukuregulate isikaende sana.